Baba, uliwaza nini kumwacha Sadiki amuoe mwanamke mwingine?
Mwanangu, sijakulea katika mfumo huo. Nimekulea katika maadili yetu ya Kiafrika, tena sahihi kabisa. Nilikufundisha kwamba unapokutana na mtu uanze na salamu. Kwa nini unakurupuka kiasi hicho?
Haya, shikamoo.
Una maana gani kuongea uliozungumza?
Hivi baba, hujui kama unaniumiza? Eh? Unamwacha Sadiki aende kwa mwanamke mwingine aliyakuwa mimi nipo. Na mlishahidi hata kama mimi nitaolewa na Sadiki. Iweje leo kaenda kumwoa Nadia?
Mwanangu, Sadiki ni kijana. Nalolipanga mimi silo analolipanga Mwenyezi Mungu. Mungu amempangia Sadiki awe mwanamke yule. Lakini hili sikufanye wewe kuwa na hasira kiasi hicho. Nachokuomba mwanangu, tulia. Mungu yupo na anapanga. Kama Sadiki alivyopata mke, na wewe utapata mume aliye sahihi kabisa. Hakuna sababu ya wewe kuwa katika hali hiyo.
Baba, uvumilivu hali ya kuwa mmenidhulumu haki yangu. Sikufichi babangu. Hakuna mwanamke ninayemchukia katika dunia hii kama Nadia. Yaani wallahi hata kama ningekuwa na uwezo mimi ningemuua.
Unafika mbali sana. Mwanangu, dhambi itakutafuna. Na hasira hizo hautafanikiwa katika hii dunia. Ninachokuomba sasa basi, kuwa mtulivu. Tena usiingie kabisa katika hiyo dhambi. Mungu hapendi kuua wala kumdhulumu nafsi mtu mwingine yoyote. Hivyo basi, tulia mwanangu, utapata mume. Mungu ni mwema, wala usiwe na shaka.
Hebu nisikie baba, nikuulize swali moja tu. Nataka unijibu tena kwa ufasaha. Swali langu ni hili moja tu. Sadiki atanioa au anioi?
Mwanangu, Sadiki ameshaoa. Tena mwenyewe umesema kabisa anayekuuzi Nadia ndio mke wa Sadiki. Sasa na wewe tulia, punguza munkali mwanangu. Mungu atakuletea mume tena aliye bora zaidi kuliko Sadiki, na machungu yako yote yatakwisha. Mimi natoka na wewe utafanya kila kitu hapa nyumbani.
Mme wangu, hivyo Miriam yeye anatafuta kitu gani? Sadiki, sikiza nikwambie. Miriam anachukua maneno ya hapa, anaenda mtaani anatangazia mbovu, eh? Eti anajikuta yeye mimi ndio mke mwema, sijui na nini. Angekuwa mke mwema si ungemuoa?
Mke wangu, hebu acha kuniweka njia panda. Niambie kinagaubaga ili na mimi niweze kuelewa. Ni kitu gani Miriam amefanya au amekutendea?
Sikiza nikwambie, upendo wangu sio fimbo kunichapia. Na kama mmeahidiana kuoana, bora umfuate tu kuliko kunyanyasa kama hivi. Sipendi. Tena sipendi. Ila ombi langu naomba utoe miguu yako hapa ukamwambie mwanzo na mwisho kunifuatilia. Angejikuta yeye ni mwanamke bora aliyekuwa sahihi, angekaa ndani ya mjengo, lakini yeye kashaanza kuhangaika. Kwa hiyo mimi umeona bora ni kwako ukaniweka ndani. Sasa sipendi. Sio, umeelewa?
Yaani mke wangu, unajua muda wote huu unapayuka na kupiga makelele, majirani wasikie, wapita njia nini. Nikajua una jambo zito na kubwa la kulizungumzia. Kumbe unamzungumzia mtu huyo huyo Miriam, ambaye kwetu ni kama hewa ama upepo tu ambao unavuma na kupita zake. Hivi ni lini jina la Miriam litaachwa kutaja ndani ya nyumba hii?
Lakini naomba ukamwambie sipendi kufuatiliwa. Sipendi kabisa, nahitaji nikae kwenye ndoa yangu na amani. Tena nataka nikae nitulie na wewe tu, nijue ili mmoja kwa na mtu mmoja ambaye ndo ananiwazisha mimi, lakini sio yeye kikaragosi.
Hauna sababu ya kukasirika. Hauna sababu ya kukosa raha na amani na furaha katika maisha yako. Kiukweli, kama ningekuwa na uweredi wa kutosha, ningekutungia wimbo mzuri ili niweze kukuimbia na ufarijike, mke wangu. Na kama ningekuwa na asili ya Kihindi, basi ningeweza kukuimbia songi zuri ambalo lingepenya masikioni mwako na ungeweza kunielewa nini namaanisha.
Tafadhali, mimi ndio yule yule Sadiki, sijabadilika. Ni kweli Miriam alikuwa na ndoto na mimi, alikuwa na mawazo kibao kwamba mimi nawezekana nikawa mumewe baadaye, lakini Miriam hakuwa chaguo langu. Nadia, chaguo langu ni wewe. Naomba ujue kwamba mimi ni Sadiki wako yule yule, wala sijabadilika. Nakupenda sana mke wangu, na ndio maana mpaka leo unaona mimi niko na wewe. Na kwa kukuthibitishia hilo, leo nataka nikupikie kawali fulani hivi cha nazi ule uenjoy, alafu na mengine yatafuatia.
Kwa hiyo umeona hiyo ndo hasira yangu kunibembeleza, si ndio?
Ila achana naye, miguu ya kwake atatembea, akichoka shauri lake. Mimi wala sina habari naye. Mimi na wewe tu dadia langu.
Sasa ni mwisho, ni zamu ya watoto, mwisho wa penzi la zamani, ni mwanzo wa penzi jipya.
Ah, mama,
Ebe mwanangu.
mimi nimeona ni vizuri leo nije na mwenzangu kwa sababu nafikiri kesho mi naweza nikaenda kwa ajili ya ile safari yangu kwa mama Tokota. Sasa nikasema ni vyema niweze kuja na mwenzangu tuweze kusikia walau maneno yale mawili matatu kabla sijaelekea safari yangu. Na kikubwa nilichotaka kukijua kutoka kwako mama, kwani kule ni mambo gani ya msingi haswa ambayo mimi natakiwa nikayafanye?
Ni kweli mwanangu. Mimi nadhani kama ni safari sasa ishaiva. Maelekezo nitakayokupa uwe makini nayo mwanangu, sawa? Kwa sababu najua tumepambana mno mpaka kufikia hapa sasa tunaishinda vita. Labda tu nikwambie mwanangu, ile ilikuwa ni kiapo cha damu. Kwa hiyo kama ni kiapo cha damu, itahitajika damu yako ndogo kutoka kwako wewe Sadiki. Unaweza labda ukachanjwa kidogo, ili mradi tu ipatikane damu. Ukiachana na hayo, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiende sawa. Isipoenda sawa tu kidogo, na maana kila kitu tushafeli. Kule inaweza yakatokea mambo haya matatu endapo kama mambo hayataenda vizuri. Kiapo ile isipoenda vizuri, jambo la kwanza, wewe unaweza ukafa. Jambo la pili, unaweza ukaa chizi mwanangu. Na jambo la tatu, unaweza ukazimia ndani ya siku hizi mbili. Nisikilize mwanangu, maana ninapokupa maelekezo haya, japo utapewa maelekezo mengine kule, lakini ya kwangu naomba unisikize vizuri, kwa sababu haya ndio tuliopitia kule. Sasa basi, hayo mambo hayo niliyokuambia kwamba unaweza ukafa au ukaa chizi au ukazimia ndani ya siku mbili ukiwepo kule. Sisi kama mimi, kwa sababu ili jambo natakiwa ni mimi ndo nishikilie bango. Labda nataka kupata taarifa kwamba wewe, je, kule umetoka salama? Umenielewa baba? Mimi taarifa zako zote nitazipata kwa mkeo.
Mama, hapo bado kidogo kama niko njia panda.
Ya kuacha hata njia panda mwanangu. Swali lako zuri sana. Labda imetokea wewe bahati mbaya umekuwa chizi. Mkeo huyu mapigo yake yatakuwa yako juu sana ya moyo. Umenielewa mwanangu? Labda imetokea bahati mbaya, siombei itokee hivyo, Mungu anisamee bure. Umepotea, yaani umefariki. Mkeo huyo kichwa kitamuuma na tumbo. Kwa hiyo pale ikitokea hivyo kwa mkeo, najua kabisa nishakupoteza. Jambo la tatu, endapo utazimia, taarifa hiyo yote utapata kwa mke wako. Mapigo ya mke wako ya moyo yatakuwa yako juu, kwa sababu hili jambo linaenda kwa imani. Kwa hiyo kama jambo linaenda kwa imani, lazima na sisi tuwe na imani.
Yaani unavoniambia hili jambo ni la kiimani, wakati naona kabisa kuna mambo ya kishirikina ndani yake, yani damu, sijui kuchanjwa, yani unanichanganya mama yangu kiukweli.
Sawa sawa mwanangu, hili jambo sio kwamba la kishirikina, ila kwa kipindi kile wazazi wetu walikuwa na imani. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza akasema kwamba hili jambo kama la ushirikina, kwa sababu ilikuwepo ni kafara ya damu na damu kwa wakati huu inatakiwa. Umenielewa? Lakini hili jambo sio la ushirikina, hili jambo ni la kiimani, kwa sababu wazazi wetu walikuwepo na imani na sisi imani zetu zinabaki pale pale, na ndio maana nikasema mambo yote yanatakiwa yaende kiimani. Wewe uwe na imani, mkeo ana imani, mimi nina imani, ndipo mambo yataenda sawa. Sijui mnanielewa wanangu?
Mama, mi nimekuelewa ulichozungumza, na nikiwa kama mwanao na kuahidi kabisa mama, nitajitahidi kadri niwezavyo. Mi ni mwanaume mama, nitapambana kwa ajili yako, kwa ajili ya mke wangu Nadia, ili mradi nihakikishe nyinyi mnakuwa wenye furaha. Lakini ninaombi kwako mama yangu, kama hautojali, kama ikitokea mama yangu mimi nimezimia kwa muda wa hizo siku mbili, tafadhali naomba mke wangu Nadia uishi naye hapa nyumbani. Yaani mimi endapo nitazinduka, basi nizinduke nyumbani pamoja na mke wangu nikiongozana na wewe. Na pia mama, kama itatokea nimefariki, basi mke wangu akaishi na wewe hapa nyumbani siku zote maishani mwako, naye siku zote maishani mwake. Najua mama yangu hukuwahi kunibagua tangu siku ya kwanza ulivyonizaa tu ama kunileta katika huu ulimwengu. Ulinipenda mpaka hivi leo nimefikia hali ya kujitegemea. Sijawahi kuona tofauti yoyote kwako. Basi nakuomba upendo huu ambao ulinionyesha mimi mwanao Sadiki, ukamuonyeshe huyu mke wangu Nadia. Najua unampenda, lakini ukazidi maradufu. Mama, furaha yangu niko kwako, maisha yangu yako kwa mke wangu Nadia. Nafanya hivi yote kwa sababu ya kurejesha furaha kwenye familia hii.
Labda nikwambie mwanangu, hilo ondoa shaka. Mimi sijawahi kukuangusha na sitakuangusha. Kuhusu swala la mke wako kuishi na mimi, hata litokee lolote, mimi nipo tayari kuishi naye kwa vyovyote vile mwanangu. Mimi niamini hilo.
Mwanamume shujaa anatakiwa awe jasiri. Kwa hiyo usikate tamaa. Najua wewe bila mimi siwezi kuishi. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndio faraja katika moyo wangu. Sikiza nikwambie Sadiki, wewe ni mwanaume wa kipekee. Usikate tamaa. Tuzidi kuomba Mungu ukafanikiwa kila jambo unaenda kulifanya, ili mradi tuweze kuishi wote, Tuwe wenye furaha na amani. Nakuomba mume wangu.
Samahani sana baba.
Ndio.
Najua unashangazwa sana na huu ugeni wangu leo, lakini imenipasa kuja kwa sababu ya yale mambo ambayo yako katika kichwa changu yenye kunitatiza na kuniweka njia panda. Sasa ili niweze kupata ufumbuzi, yanipasa nipite kwenu kwa ajili ya kuchukua dondoo na baadhi ya taarifa ambazo zitanisaidia mimi juu ya hili jambo. Najua mahusiano yako jinsi yalivyokuwa baina yako wewe na mama yangu, lakini niko hapa kutaka kupata msaada kutoka kwako baba. Unajua ni kipindi sasa kimepita, lakini watu ambao wameachiwa hiyo zahama au wameachiwa hilo tatizo ni sisi sasa watoto wenu. Nilitaka nijue hivi yawezekana ili agano kulivunja au likavunjika kwa njia nyingine tofauti na hii ya umwagaji damu kama nilivyosikia mimi ama?
Sadiki, sikutegemea kwa umri ulionao kama ungeyazungumza maneno haya. Ni siri kubwa sana. Kwanza nashukuru kwa kufahamu hilo kwamba mama yako alikuwa mpenzi wangu kitambo. Tulipendana kiasi kwamba tukafikia hatua ya kuweka ahadi, kwa maana nyingine nadhiri. Tulifika mbali zaidi, nadhiri yetu ilikuwa ya damu. Hatukujua kwamba tunachokitengeneza kinaweza kikaleta madhara kwa yale mapenzi tulionayo. Sadiki mwanangu, kwa uzao wako ulipaswa kuwa mwanangu, lakini wakati sisi tunayapanga yetu, Muumba wa mbingu naye alikuwa anayapanga yake. Hatukuweza kudumu katika safari yetu ya ndoa. Hivyo basi, baada ya kuachana na mama yako, mimi nilioa na mama yako akaolewa, ukazaliwa wewe Sadiki, na mimi nilipata mtoto Miriam. Nilikuwa natambua wazi kile kiapo kitaleta madhara, lakini kumalizika kwa kiapo kile ilikuwa ni wewe kumuoa binti yangu Miriam. Kusema kweli, kiapo pale kilikuwa kimekwisha, kisingefanya kazi zaidi, kwa sababu tayari ilikuwa damu kwa damu inaendelea. Sijui unanielewa? Lakini hili halitawezekana kwa sababu wewe una mke. Kumwacha mke yule na kuoa tena kinakuwa haiwezekani. Kwa hiyo lile ambalo umelisikia kutoka kwa mama, hilo liko sahihi kulitekeleza.
Na mimi nikiwa kama kijana, yanipasa kufurahia maisha yangu, na kama sasa hivi unavyojua mimi nina mwenzangu, lakini baba, kila kunapokucha kwangu mitihani haiishi, na si kwangu tu, hata kwa yule mtoto wa watu Nadia. Sasa peke yangu mi siwezi, na ndio maana nikaja kwako ili niweze kujua jinsi gani naweza nikapata msaada, yaani wapi nianze na wapi niishie. Sasa nikajua kuna njia yoyote nyingine mbali na njia hii baba.
Waswahili wanasema ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa tu. Haya yote aliyasababisha mama yako. Kwa nafasi hii sasa, mimi ni kuombe radhi wewe kwa usumbufu wote unaokupata, lakini tendo hili sikutaka mimi liwe hivi.
Haya yote aliyasababisha mama. Kifupi niseme kwamba nikutakie safari njema ya maisha, na njia pekee ya kutatua hili tatizo ni kama alivyokusimulia mama tu. Karibu sana, hapa ni kwako Sadiki.